Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kwa wageni msije mkashangaa mbona nimeweza kuvalia hizi vitu. Hii leo niko na matatizo ya macho kidogo, nimeweza kuzivalia kwa siku mbili hivi angalau macho yarudi sawa. Niko na matatizo ya macho yananiuma, nikiwa nasubiria niweze kuchangisha hela ninunue miwani kamili ile ya kupimwa. So ladies and gentlemen, wabunge ambao Rais William Ruto anategemea wakuje kumpigia kampeni mwaka 2027, kipindi ambapo rais atakuwa anagombea awamu yake ya pili ya uongozi, wameanza kukata tamaa mapema, na hii itakuwa ni pigo kwake Rais William Ruto. Yaani unajua ladies and gentlemen, wacha niweze kuambia hivi. Sometimes unakuta kwamba yani inakuwa ni jambo la kuchosha, jambo la kusikitisha kipindi ambapo unakuta kwamba unamtegemea mtu aweze kukuvusha maybe kuelekea ng'ambo nyingine. Unakuta kwamba huyu mtu ambao unategemea yeye ashakata tamaa, hataki kuvuka hiyo ng'ambo nyingine. Like now, mbona ninazungumza hivyo? Sote tunaelewa kwamba wabunge wengi kule bungeni ni kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza, mwisho chama cha UDA. Wabunge kutoka ndani ya chama cha UDA wameanza kutangaza msimamo wao mapema. Wengi wao wameweza kuona kwamba hawataweza kurudishwa bungeni mwaka 2027 kipindi cha kura. Kwa hivyo basi wameanza kusema kwamba wao watajipanga na biashara endapo wananchi watawakataa waende kufanya biashara zao. Nazungumza nini wapenzi watazamaji? Kuna mbunge kutoka upande wa Mount Kenya mwenye anaitwa Elijah Njoroge Kururia. Huyu ni mbunge kutoka eneo bunge la Gatundu North, yani Gatundu Kaskazini. Upande wa Gatundu Kaskazini, Elijah Kururia aliweza kupigiwa kura kama independent candidate, hakukuwa na chama, lakini baada ya kushinda akaingia ndani ya Kenya Kwanza, chama cha UDA. Amefanya mambo mawili matatu na baadaye ameweza kusema kwamba yeye haoni iwapo atarudishwa 2027 mamlakani because wananchi wa Mlima Kenya wamekasirika na yeye. Sio huyu mbunge peke yake na yeye ameweza kuyasema haya. Niliweza kuona Betty Maina, women rep wa Murang'a, akisema kwamba yeye ameweza kuona kwamba 2027 aweze akarudishwa mamlakani. Niliweza kumuona mbunge wa Mathira Eric Wamumbi na yeye akinena kwamba jinsi ambavyo dalili zipo haoni akirejea, lakini endapo atarejeshwa itakuwa ni bahati nzuri kwake. Yani in short, wabunge wengi kutoka upande wa Mlima Kenya wameanza kuonyesha dalili ya wazi kwamba hawataweza kurudishwa mamlakani. Na hilo ndilo jambo ambalo wabunge wa hapa nchini wanapaswa kujua kwamba endapo hawataweza kuwafanyia wananchi kazi, wananchi ambao waliweza kuwachagua hawatarudishwa mamlakani. Wao kama unafikiri kwamba wataonyesha wananchi madharau jinsi ambavyo wanatuonyesha madharau hapa, tukijaribu kuwaambia kitu hawatusikilizi, alafu ikifika 2027 eti sasa sisi ni wajinga tuwapigie kura, itakuwa ni jambo ambalo si nzuri sisi kuweza kuwapigia kura kipindi ambapo hawatusikilizi. So huyu mbunge wa Gatundu North Elijah Njoroge Kururia akaweza kusema hivi: Gatundu North has never re-elected an MP. Ask the voters who are complaining to name one MP they re-elected. I'm the fifth MP there and I don't think I'm special. Nanielewa wapenzi watazamaji. Gatundu North MP Kururia says he intends to vie 2027, but he knows there is no way he will be re-elected. Wabunge wa Mlima Kenya wameanza kutangaza mustakabali wao mapema. Uko sure mtu kama Kimani Ichung'wah mwenye asikilizi mwananchi kile ambacho anasema atarudishwa? Mko sure kweli wapenzi watazamaji? Sometimes tusemezane tu kweli. Hata huyo mbunge wako mwenye uliweza kuchagua kama hakufanyii kazi utamrudisha kweli mamlakani? So kama hawa ndio rais anategemea kwamba come 2027 waweze kumpigia kampeni kwa kila eneo bunge lao, pole sana. Wengine wameanza kukata tamaa mapema kwamba hawawezi wakachaguliwa. Hilo ndilo hata Bwana Ruto anapaswa kujua kwamba mwaka 2027 nafasi zake kurejeshwa mamlakani ziko finyu. The chances for William Ruto to be re-elected are very low. Yes. Hata President Ruto mahala ambapo yupo anapaswa kuweza kulijua hili. Tayari wabunge wa Mlima Kenya, at least wabunge wengine unajua sehemu zingine wao wanaona kwamba wananchi wao hawawaulizi chochote, lakini wabunge ambao wameanza kuingiwa na uoga ni wabunge wa Mlima Kenya. Na je, mbona unahisi kwamba wabunge wa Mlima Kenya wameweza kuingiza baridi na wameanza kusema kwamba wao 2027 hawaoni iwapo watarejeshwa mamlakani? Kabla hatujaweza kuingia, tuangalie sababu tatu ambazo zimefanya wabunge wengi wao kutoka upande wa mlimani kuingiwa na baridi. Nimekueleza Betty Maina, Women Rep wa Murang'a, tuko na Elijah Njoroge wa Gatundu North, tuko na mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, na wao wameanza kuingizwa baridi na wengine wengi. Kabla hatujaweza kuangalia sababu tatu hapa ambazo nimeweza kuzifanyia utafiti, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu endapo unanipata kwa mara ya kwanza kabisa. Wapenzi watazamaji, chukua sekunde moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Why do you think most of the MPs from Mount Kenya region, they have no hopes of them being re-elected? According to me, reason number one ambayo mimi naona kwamba wabunge hawa wamegundua kwamba mambo kama haya yatafanya wao wasirudishwe bungeni, it is because of supporting President Ruto's punitive policies. Wanaunga maamuzi makali ambayo Rais Ruto analeta. Mfano, tuliweza kuona mnamo mwaka 2024 23 wabunge waliweza kupitisha miswada ya kuongeza ushuru hapa nchini. Licha wananchi waliweza kulia, wabunge wale hawakuweza kutusikiliza, lakini waliweza kumsikiliza Bwana Ruto mwenye alikuwa anawaambia kwamba pigia kura hoja za kupitisha mswada wa kuongeza ushuru. Kumaanisha sisi sauti yetu haisikiki. Sauti ambayo inasikika ni ya Rais Ruto. They know that for supporting President Ruto's punitive policies, they won't be re-elected at all. Yes, kitaka kuamini angalia mwezi wa 6 mwaka 2024, kipindi ambapo waliweza kuleta mswada wa bajeti wao wa pili. Wananchi walikataa kabisa, wataki ongezeko la ushuru. Wabunge wakapinga, wakapitisha, wananchi wakaingia ndani ya bunge. Ule mswada ukalazimika kutupiliwa mbali. Ni akina nani walionekana wajinga? Ni wao. So wanaona kwamba kwa kuweza kuunga mkono maamuzi makali ya Bwana Ruto hawataweza kurejea bungeni. Angalia SHA, SHIF. Wabunge hawa wanajua kwamba hii SHA ama SHIF ambayo umeweza kuunga mkono, Wakenya wengi watakuwa wanakamuliwa kutozwa pesa nyingi kuelekea pale. Wengi wao wanajua kwamba SHIF haifanyi kazi. Wagonjwa wanakaa wagonjwa, ama Mkenya anakaa mgonjwa akipelekwa hospitalini anapata kwamba SHIF haifanyi kazi. Mimi mwenyewe sikukuwa nimeugua, sijakuwa mgonjwa, but nilienda hospitalini kutaka kuhakikisha kwamba endapo SHIF yangu inafanya kazi. Niliambiwa kwamba bado system haijaweza kuupdate. Kumaanisha nikiugua, nikienda hospitalini nitatumia pesa zangu, wala sio pesa za bima ya afya. Maamuzi mabovu. Wanajua kwamba kutokana na haya maamuzi watapelekwa nyumbani. Maamuzi mengine mabaya ya Rais William Ruto ambayo yameweza kuwafanya wao kuona kwamba hawataweza kurejeshwa bungeni. Rais Ruto aliweza kupitisha kwamba apige mnada auze JKIA kwa miaka 30 kuelekea India, Adani. Badala ya wabunge kutumia akili zao vizuri, wamwambie Rais Ruto, hapa si vizuri, wewe utamaliza miaka yako maybe ni 5 ama 10 uende nyumbani, lakini kuna wale ambao Wakenya watakuja kubaki na taifa lao, watakuwa wanateseka. Badala ya kumwambia hivyo, wao kazi yao kile ambacho wanaambiwa wanaitika. So wanaona kwamba kutokana na kwamba wameweza kuchangia mambo kama haya, ushuru umeongezwa, wameuza JKIA, tukiona hawataweza kurejeshwa bungeni. Sasa hivi bwana, Wakenya si wajinga. Wakenya tumefunguka macho, na ndio maana nawaomba kwamba muweze kujiandikisha kama wapiga kura. Kama hauna kitambulisho, kimbia uweze kukata ID. Ikikuja ujisajili kama mpiga kura. 2027 tuchague viongozi ambao wanatutegemea sisi, yaani wanatutegemea sisi tuweze kuwapea njia ya kufanya kazi, sio wao kutufinyilia. Sababu namba 2 ambayo imeweza kufanya most of the MPs from Mount Kenya kusema kwamba hawaoni wakirudishwa mamlakani, it is because of Rigathi Gachagua's impeachment. Last week I interacted with some residents from Mount Kenya, nikawauliza, je, mnaonaje haya mambo ya Gachagua kuondolewa mamlakani? Wakaniambia kwamba mbunge yeyote mwenye aliweza kupiga kura ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, huyo anaonekana kama adui wa Mlima Kenya. Nikawauliza, je, endapo 2027 watagombea kura, mtawarejesha mamlakani? Wakasema sasa tutarejeshaje adui mamlakani? So vitu kama hivi ndivyo vimeweza kufanya wengi wao kuona kwamba kurejeshwa mamlakani ni vigumu, because huyu Kururia alikuwa kwenye mahojiano na kituo kimoja akasema kwamba for supporting Ruto's policies and impeaching Rigathi Gachagua, I'm so sure I won't be voted back 2027. Gatundu North MP Elijah Kururia. Yeye yuko, yani yuko na 100% sure kwamba aweza karejeshwa, kwa sababu number 1, anaunga miswada ambayo inawafinya wananchi. Number 2, aliweza kuhusika kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Wabunge wengine na wao wameweza kuhisi hivyo kwa sababu number 3, it is of unfulfillment of campaign promises. Hawajaweza kutimiza baadhi ya ahadi ambazo waliweza kuwapea wananchi. Na ukitaka kujua kwamba wananchi wameweza kuchanuka, wananchi wameacha ile tabia ambayo walikuwa wanapiga kura wakiangalia wewe unatoka chama kipi. Mkiangalia kwenye matatizo ambayo tuko nayo sasa hivi kwenye hii Kenya yetu, sasa hivi 2024 tukielekea 2025, it is because tuliweza kupiga kura tukiangalia huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu ambaye yuko kwenye chama ambacho kinabobea. Na mimi ninawaomba kwamba 2027 tusichague mtu kwa sababu anatoka kwa jamii yetu. Tusichague mtu kwa sababu anatoka kwa chama ambacho kinajulikana. Tuchague mtu ambaye yuko na vitendo. Tuchague mtu ambaye ataweza kuwatetea wananchi. Sometimes unajua huwa naonanga wabunge wengine wanatusi Peter Salasya eti anaonekana ni kama anakaa kaa chizi chizi. Lakini wacha nikwambie yule mbunge anafanya kazi. Peter Salasya anafanya kazi. Anaonekana kama ni chizi chizi lakini anafanya kazi. Like today nimeweza kumuona Peter Salasya akieleza kwamba hii mambo ya SHA na SHIF haifanyi kazi. Mtu kutoka kwa eneo bunge lake aliweza kukaa mgonjwa. Kipindi ambapo aliweza kukaa mgonjwa, ikabidi akaenda akatoa loan ya 96,000 akamchukua hospitalini afanyiwe upasuaji, kwa sababu huyu mwananchi wa constituency yake alikuwa na matatizo ya mfuko wa mkojo. Mfuko wa mkojo. So ikabidi huyo mtu aende kufanyiwa upasuaji na ilikuwa inahitaji 96,000. SHIF na SHA hazifanyi. Sasa mtu kama huyu nadhani wananchi watamwacha kweli? So tuchague viongozi, tusichague sasa huyu anatoka chama hichi ama huyu anaunga mtu fulani mkono. Tuchague watu ambao watatufanyia kazi. See you in the next video. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. Ninaomba tuweze kusemezana mawili matatu kupitia kwa kitengo cha commenting section. Je, nyinyi mtamrudisha mbunge wenu? Na kama mtamrudisha, ameweza kuwafanyia lipi? Na kama hamtaweza kumrudisha, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya hilo? Kibwagizo changu cha kila siku, kama hauna ID, hakikisha kwamba unajenga taifa lako. Kata ID, uweze kujisajili kama mpiga kura 2027, tufanye maamuzi. See you in the next video. Asanteni sana.